Maandiko matakatifu, tutakwenda kitabu cha Matendo ya Mitume, tutatazama sura ya 26. Tulitoka juzi kwenye sura hiyo, kwa hiyo leo tunarudi kwenye hiyo sura, kuna eneo tunaenda kulisimamia. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tazama ule mstari wa 17, lakini leo kuna kipengele fulani pale ambacho tutakwenda kukitazama. Angalia mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18, lakini ule mstari wa 18 hatutaumaliza wote, kuna mahali tutaufungia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako una Biblia? Beni huna Biblia. Nimeona umekunja kabisa mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja ni usome. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18, wafumbue macho yao na kuwageuza, waiache giza na kuelekea nuru. Sasa kipengele tunachokisimamia ni hiki: waziache na nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu. Matendo sura ya 26 ukurasa wa 151 katika vitabu vya Agano Jipya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hapo tunakwenda kusimamia. Narudia 18, wafumbue macho yao na kuwageuza, waiache giza na kuielekea nuru. Kipengele kinachofuatia kinasema waziache na nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu. Hapo ndipo, huku kwingine hatuendelei. Somo letu liko hapa, waziache na nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu. Tusome wote kwa pamoja.
Nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu.
Tena
Waziache na nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu.
amen. Mfalme Mungu wetu tuliyesimama katika hema yako, mahali ambapo watoto wako tunao agano la kujihuzurisha mbele za Bwana, kama ambavyo Mungu ulivyoamuru kwamba elekezeni nyuso zenu mahali pale ambapo nimelikalisha jina langu. Asante kwa ajili ya saa hii Mungu, ni wakati ambao sasa kanisa ambao ndio kondoo wa malisho yako waweze kupata malisho yao. Nami nakuomba Mungu kanitumie nikafanye uwakilishi kama ambavyo ulikusudia kuniita katika utumishi wako. Kwa jina la Yesu nimeomba, na wewe sema amen. Amen. Unaweza kukaa. Kuna kitu kimoja hasa ninyi mlioko huko nyuma, vijana na mabinti, napenda sana kutoka toka nje. Nafikiri hata nyumbani kiandaliwapo chakula mezani, unapoalikwa mezani kwenye meza ya chakula, watu wote inawapasa watulie kwa ajili ya kula.
Tembea tembea, kuongea ongea katika meza ya chakula inaonekana si adabu nzuri. Na sasa hivi tupo katika meza ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ni chakula kwa ajili ya roho zetu. Inatupasa tukae katika utulivu. Mwambie jirani yako, ewe uwe mtulivu.
Uwe mtulivu.
Acha kusema sema na kuongea ongea. Tulia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na watoto wenu muwatiishe tafadhali. Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona hili neno kwamba waziache na nguvu za shetani. Ndio tunapoenda kufundishana leo. Waziache na nguvu za shetani. Mwambie jirani yako, ziache nguvu za shetani. Je, unazijua nguvu za shetani? Haleluya. Ziko nguvu za shetani. Amen. Pamoja na kwamba ndio wako maeneo kadha wa kadha, watu wa maeneo wanaingia kwenye makusanyiko ya ibada. Makusanyiko ya ibada ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwenda kusikiliza neno la Mungu. Mungu anasema nini juu ya maisha yetu, ili sisi tuweze kufanya kama tunavyosikia. Haleluya. Kwa hiyo ziko nguvu za shetani ambazo hizo tunahitaji kuziacha. Tusipoziacha basi ni vigumu kumwelekea Mungu. Usipoziacha nguvu za shetani ni vigumu kumwelekea Mungu. Na ndio maana neno linasema waziache na nguvu za shetani, wafanyeje? Na kumwelekea Mungu. Huwezi ukamwelekea Mungu kama bado upo katika nguvu za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nitataja baadhi baadhi. Kabla mwanadamu hajaokolewa, kabla mwanadamu hajafunuliwa kumjua Mungu, kabla mwanadamu hajakombolewa, kabla mwanadamu hajazaliwa mara ya pili, Bwana Yesu apewe sifa, yuko katika mikono ya Ibilisi, yuko katika mikono ya shetani, yuko katika nguvu za shetani, yuko katika miliki ya shetani, anamilikiwa na shetani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zipo nguvu ambazo tulizokuwa tunazitumaini. Amen. Haleluya.
Amina.
Nyingi tu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua wanadamu kabla hawajamjua Mungu wanaishi kwenye nguvu za shetani. Wapende wasipende, wanajua wasijue, utajua hilo. Karibia sidhani katika tulioko sisi hapa ambaye hajaishi kwenye nguvu za shetani hapa tulioko. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walichukua mimba kupitia kwa waganga, walioana kupitia kwa waganga. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mali, mashamba, mifugo, biashara, elimu kwa waganga, zile zinaitwa nguvu za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikuwa wakiloga na kulogana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakifanya vitu vingi ambavyo kwa Mungu havikuwa utukufu, havikuwa heshima, havikuwa baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tuko katika, ndio maana anasema kwamba uwafumbue macho. Haleluya.
Amen.
Waliache giza. Haleluya.
Amen.
Waielekee nuru.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Sasa tutaangalia maandiko tuzione nguvu za shetani zilivyo na zinavyofanya kazi sasa. Kwa inawezekana hata kwako na inawezekana kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu tazama Efeso sura ya pili. Efeso sura ya pili. Hebu tazama
Amina.
Efeso sura ya pili. Efeso sura ya pili inasema mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mbili, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Umeona? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema waache wafu wawazike wafu wao. Yaani ni kwamba hivi, kabla ya wewe kuokolewa ulikuwa mfu kimwili, ulikuwa unapumua, una pumzi yako, lakini katika mambo ya Mungu, katika mambo ya kiroho, rohoni wewe ulikuwa ni mfu. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Na kama wengine kama wanavyoendelea mpaka sasa, tukifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga ni nani?
Amen. Shetani.
Umeona?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nani hapa hakumfuata huyu mfalme wa uwezo wa anga? Hatukwenda kwenye usherati, hatukuiba, hatukupigana, hatukusema uongo, hatukufanya ushirikina, hatukwenda kwa waganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na mambo mengine mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye anasema sasa anatenda kazi katika wana wa kuasi. Yaani sio wewe tena, bali hao wana wa kuasi. Na maana na sisi huko tulikuwa tunaasi. Kwa hiyo uasi, haleluya, ni nguvu za nani? Sema kwa sauti, uasi ni nguvu za nani?
Shetani.
Je, leo watu hawaasi? Je, kwako hakuna uasi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa angalia uasi unaleta nini? Uasi unaleta vita. Uasi unaleta uadui. Uasi unaleta magombano, magomvi. Uasi unaleta kujitenga, watu kutokuelewana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. So umeona nguvu ya uasi inavyofanya kazi? Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Uasi unakutenganisha na umoja. Uasi ukishaingia, umoja unafanyaje? Umoja unaharibika, uhusiano unaharibika. Uasi ni nguvu ya shetani. Mwambie jirani yako, uasi ni nguvu ya shetani.
Uasi ni nguvu ya Shetani.
Haleluya. Sasa kama unamwelekea Mungu, basi lazima uziache nguvu za shetani ndani yako, usiwe na roho ya uasi. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukiwa roho ya uasi kule unakoenda kwa Mungu hutaweza kukaa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Uasi unaleta kiburi. Uasi unaleta ukaidi, unaleta jeuri.
Uasi unaleta kujiamini kupita kiasi, kujua kupita kiasi, kudharau wengine, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hiyo ndiyo nguvu ya shetani. Amen. Amen. Ikiwa ndani yako haya ninayokufundisha, haya ninayokuambia ndio yatakayoonekana yanatenda kazi kwako, ambapo sasa nasema kwamba hiyo roho inatenda kazi katika wana wa kuasi. Haleluya. Wale ambao bado hawataki kuziacha nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Ndio maana huko wanaendelea kuasi, uharibifu unaenda kujitokeza. Na Yesu amesema Mathayo 24, kisoma mstari wa 10, anasema maasi yatakapoongezeka, si ndio?
Amina.
Amen.
Amen.
Upendo wengi utapoa.
Utapoa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikuonyeshe nguvu zingine, nguvu za shetani, ili uziache. Usipoziacha basi mwelekeo wako kwa Mungu utakuwa ni mdogo, na sehemu kubwa katika hizo inawezekana hizo nguvu bado zipo zinatenda kazi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa uziache. Amen. Twende Yohana sura ya 8. Yohana Injili sura ya 8. Amen. Yohana sura ya 8 mstari wa, tutaanzia mstari wa 3. Bwana Yesu anasema hivi: mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. 40 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Umeona?
Amina.
Umeona? Kwa hiyo nguvu za Ibilisi ni nini hapo? Ni tamaa. Amen. Kwa hiyo mtu akiwa katika tamaa za mwili, tamaa za ulimwengu, tamaa mbaya, tamaa za dunia, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mtu huyo kumpenda baba ndani yake hakumo.
Hakumo.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tamaa ni nguvu ya Ibilisi, ambayo nguvu hiyo ikiwa ndani yako kumwelekea Mungu ni vigumu. Amen. Ndio maana leo nakuta usione watu wanaenda kwenye majumba ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika roho bado ni watumwa wa Ibilisi, sababu tamaa za Ibilisi ndizo apendazo kuzitenda. Amen. Haleluya. Unaweza kuzitaja mojawapo ya tamaa?
Amina.
Unaweza kuzitaja mojawapo ni nini?
Amina. Uzinzi, uasherati,
Nini kingine? Ni kingine? Kingine?
uchawi, ulevi.
Kingine taja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu anawaambia wale Wayahudi wale ambao sasa ni wewe Mkristo. Mwambie sasa ni wewe.
Sasa ni wewe.
Haleluya.
Amina.
Sasa ni wewe.
Sasa ni wewe.
Ukiona mtu hasikii, hapa anasema mbona hamyafahamu hayo? Amen. Anasema kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Sababu ndo anataja kwa nini hawa hawawezi kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ibilisi.
Haleluya. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Leo kuna watu ukiwahubiria habari za wokovu wanakuambia, mimi ngoja kwanza, bado sijafanikiwa, bado sijapata mali, sijakuwa hivi na hivi, mpaka biashara yangu mpaka iwe hivi, sijaolewa, Oa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haya anayetaja ni tamaa tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini anasema si tamaa tu, ametaja, anasema yeye alikuwa muuaji tangu Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanzo.
So unaona leo watu wanavyouana kwa sababu ya nini? Haleluya. Sababu baba yao ni nani? Amen. Kwa hiyo uuaji ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya Shetani, na ndio maana leo ulimwengu wanauana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ili usiwe muuaji, na chanzo cha kuua ni chuki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ni chuki. Sasa ili usiwe na chuki hata ukafika mahali usiweze kuua, lazima umwelekee Kristo. Pasipo kumwelekea Yesu, roho ya chuki haitafanyaje?
Ondoka.
Roho ya kuua haitafanyaje?
Ondoka.
Roho ya tamaa haitafanyaje?
Haitaondoka.
Anayeweza kuondoa na kumaliza zile tamaa ni Roho wa Yesu, ambaye ndiye Roho wa Mungu, ndiye Mungu mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo ndani yako lazima ufike mahali katika haya ujue mwenyewe sasa, fuatilia kwenye nafsi yako, kwenye dhamira yako kwamba je, wewe, haleluya, umeziacha nguvu za shetani? Je, umemwelekea Mungu kweli?
Amina.
Kwa Mungu watu wanapendana, kwa Mungu watu hawachukiani.
Amina.
Lakini leo huko mitaani huko tulikotoka, watu wanachukiana, watu wanauana, watu wanafarakana, watu wanafitiniana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanarogana, watu wana, si ndio? Watu wanarogana, watu wanasingiziana, watu wanachongeana, watu wanafitinishana, si ndio? Watu wanasengenyana, wamo ndani ya nguvu ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Ataenda ibadani, yumo ndani ya nguvu ya shetani. Atatoka msikitini au kanisani, yuko ndani ya nguvu ya shetani. Ataenda hapa na pale, yuko ndani ya nguvu ya shetani, kwa sababu hawajaziacha, na huwezi ukamwacha pasipo kumwamini Yesu. Yesu ndiye mwenye uwezo na mamlaka ya kuweza kuharibu, ya kuweza kuvunja kazi za Ibilisi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukija kwa Yesu ukiwa na roho ya uaji itatoka, ukiwa na roho ya uchawi itatoka, ukiwa mwongo itatoka, ukiwa mzinzi itatoka, ukiwa mbishi itatoka, ukiwa na kiburi itatoka, ukiwa na ukaidi itatoka.
Amina.
Haleluya. Maana kwa Yesu, Yesu anasema mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Asipokuja kwa Yesu katika nafsi yake hana raha, hana raha. Raha ipo, anayeleta raha ni Yesu Kristo, anayeleta raha ni Yesu Kristo. Haleluya! Maana wapole ndio watakaoirithi nchi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio wakorofi, ni wapole ndio watakaoirithi nchi. Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako uwe mpole.
Uwe mpole.
Mpole ni roho ya Yesu, ni tabia ya Yesu, tabia ya watakatifu, tabia ya watu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana kanisa hatutakiwi tuwe watu wa kugombana. Kanisa hatutakiwi kuwa watu wa mafarakano.
Amina.
Kanisa hatutakiwi tuwe watu wa kuwekeana vinyongo. Kanisa hatutakiwi tuwe watu wa kuchukiana.
Amen. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu wa kuhurumiana, tuwe watu wa kusaidiana, tuwe watu wa kufarijiana, tuwe watu wa kutegemezana, tuwe watu wa kuinuana, tuwe watu wa kutiana moyo.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima uziache nguvu za shetani, hizo roho ambazo tabia za ibilisi, hizo chembe chembe zilizobaki ndani yako, huna budi kuziacha, huna budi kuziacha.
Amina. Ndio. Yes. Amina. Amen.
Mwelekee Mungu, mwelekee leo, utapata raha, utafurahia.
Yes.
Haleluya, Sutwa, hutasutwa sutwa, hautaitwa mbea mtaani.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema, mbona myafahamu hayo? Kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Anayesikia neno atafahamu, anayesikia neno atapokea, anayesikia neno atabadilika, anayesikia neno, haleluya, anageuzwa.
Amina. Yes.
Amen.
Amina.
Biblia inasema Warumi 12, msifuatishe namna, bali mgeuzwe na mfanywe upya nia zenu.
Ya dunia hii nia upya. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana kazi ya hapa, kazi ya ibada, kazi ya mchungaji, kazi ya mhubiri, kazi ya mtumishi wa Mungu, kazi ni kwamba kukufumbua macho, kukufumbua macho, kukufumbua macho, kuiache giza, kuiache giza, kuiache giza, kukufumbua macho, upate kuona, upate kufahamu, upate kuelewa, upate kujua.
Amina. Amen. Ndio. Yes. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Sema. Ndio.
Haleluya! Ili ukijua utaliacha giza, ukijua utaacha kuua, utaacha uongo, utaacha usengenyaji, utaacha usherati, utaacha ulevi, utaacha kiburi, utaacha usaliti, utaacha uasi, utaacha.
Amen. Ndio. Yes. Amina. Ndio. Amina. Yes. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya!
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya kanisa tutaheshimiana, ndani ya kanisa tutathaminiana, ndani ya kanisa tutapendana.
Amina. Ndio. Amina. Yes. Amina.
Amen, amen, amen.
Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hakuna hapa aliye mtakatifu kuliko mwenzake.
Amina.
Wote tunautafuta utakatifu, na wote tulikuwa wenye dhambi, na wote tulikuwa waovu, na wote tulikuwa watu wa tamaa.
Amen. Ndio. Amina.
Amen. Na wote kuna tabia mbaya. Ndio maana hata kama usipoua, lakini tulikuwa tunasema nitakuua wewe, nitakuua wewe.
Amina.
Tayari ndani yako iko nguvu ya shetani.
Amina.
Unaweza kutekeleza hilo jambo siku yoyote, wakati wowote. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Usimpe nafasi ibilisi. Umeshaokolewa wewe. Usimpe nafasi ibilisi. Neno linaumba. Angalia unayoongea, angalia unayotamka.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Unaweza ukawa sawa kimwili, unawezekana wewe ni Mkristo, lakini ndani ya moyo wako tayari wewe ni makao ya ibilisi. Nguvu za ibilisi, nguvu za shetani ndio unazozitimiza.
Amina.
Amewaambia ninyi ni wa baba yenu na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya.
Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nakuuliza wewe, kati ya mambo ya Mungu na mambo ya shetani, ni yepi unayopenda kuyafanya? Yepi yapo karibu kwako unayopenda kuyafanya? Ni yepi?
Ya Mungu.
Ni yepi? Je, ni kweli?
Mungu.
Je, ni kweli katika siku zote unazotembea?
Kweli.
Je, ni kweli Mungu anainuliwa kwenye maisha yako kweli? Bwana Yesu apewe sifa.
Kweli. Amina.
Ni kazi za nani unazidhihirisha?
Mungu.
Ni kazi za nani unazithibitisha?
Ya Mungu.
Ni matendo ya nani yanaonekana yapo karibu kwako wewe?
Amina. Amen.
Ndio maana nasema wakawaziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kumwelekea Mungu, kumwelekea Mungu.
Amina.
Haleluya!
Oh.
Lazima uvue hizo tamaa za mwili. Amen.
Amina.
Huwezi kuwa kanisani huku mwili una nguvu kuliko roho. Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Basi hakuna maana ya wewe kuitwa Mkristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Angalia pale mbele ile Yohana 8. Angalia kipengele kinachosema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Amina.
wala hakusimama katika.
Kweli.
Umeona? Bwana Yesu apewe sifa. Kama hakusimama katika kweli, alisimama katika nini?
Uongo.
Uongo. Kwa hiyo uongo ni nguvu ya nani?
Shetani.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana leo uongo una nguvu kwenye maisha ya watu kuliko kweli.
Amina. Amina. Amina.
Ukiwa mkweli utakuwa ni adui ya watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukipenda kusema ukweli, ukipenda kufundisha ukweli, ukipenda kuambia watu ukweli, utachukiwa.
Amina. Ndio. Yes.
Utakuwa adui wa watu wengi.
Ndio.
Maana kweli inaleta haki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Na uongo ndio nguvu iliyoko duniani. Ndiyo. Kwani kilichomfanya Yesu afe mapema ni nini? Ni kusema kweli.
Kweli.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasemaje? Kila mtu aseme kweli na nani? Biblia inasema kila mtu aseme uongo na jirani yake.
Bwana.
Inasema kila mtu aseme na nani?
Kweli.
Jirani yako ni nani?
Jirani yako.
Jirani yako ni nani?
Mtu yoyote.
Bwana Yesu apewe sifa. Jirani yako ni nani? James. Jirani yako ni nani? Emmanuel, sio James. Emmanuel, jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Je, ni mtu tu unayemjua? Je, ni mtu tu ambaye huyu ni rafiki yako wa karibu? Jirani yako ni mtu yeyote.
Yoyote.
Haleluya. Mtu yoyote, Mwafrika kwa mzungu, mzungu kwa Mwarabu, Mwarabu kwa Mchina, Mchina kwa Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mpare kwa Mkaguru, Mkaguru kwa Mnyamwezi, Mnyamwezi kwa Msukuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo kwa Muislamu, wote yule ni jirani yako.
Amen.
Unatakiwa useme, umwambie haleluya.
Kweli. Kweli. Amina.
Haleluya.
Amen.
Eti kwa sababu huyu hajaokoka ndio nimwambie uongo. Bwana amesema kila mtu aseme nini?
Kweli.
Na nani?
Jirani yake.
Na jirani yake.
Amina.
Jirani, jirani
Yake. Yake. Yako.
Amen.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema msiambiane uongo.
Uongo.
Swali, je, leo kanisani, je, leo makanisani hawaambiani uongo?
Unasema.
Je, kwako wewe usemi uongo? Wewe haumwambii jirani yako uongo? Hamsemi uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unasema wewe unamwakilisha nani? Ndani yako iko nguvu ya nani?
Shetani. Shetani.
Siache nguvu za shetani. Siache nguvu za shetani.
Amina.
Siache.
Kwa jina la Yesu.
Siache, mwelekee Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ukiwa katika nguvu ya shetani hutakawia kufa.
Amina.
Hutakawia kufa kiroho, hutakawia kufa kimwili. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu uongo, haleluya.
Amina.
Unajua afadhali uchukiwe ukiwa unasema kuna ulinzi.
Kweli.
Lakini ukiwa muongo hakuna ulinzi. Kuna maadui. Ijapokuwa unaposema ukweli maadui watakuwepo.
Wengi.
Haleluya. Maadui watafanyaje? Watakuwepo, lakini kuna nini? Kuna ulinzi wa Mungu juu yako. Atakuepusha na kukukinga. Lakini ukiwa muongo hakutakuwa na nini? Na ulinzi, kwa sababu Mungu wewe hujamwelekea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo mtapambana waongo kwa waongo.
Amina.
Amen.
Amina.
Mtapambana mwizi, kwani wanayemuua mwizi mjini hapa ni akina nani?
Waizi.
Si wezi wenzake? Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mtu ambaye mkweli wa Mungu anaua? Anakuwa imesema pale tumetoka Yohana 8, kuua ni tabia ya nani?
Shetani.
Shetani alikuwa muuaji tangu. Kwa hiyo wanaoua ni wanani?
Mwanzo. Shetani.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo, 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 huyo. Wanasema ua ni wezi wenzake.
Amina.
Mwenye haki hawezi kusema ua. Haleluya. Mwenye haki hawezi kuchukua upanga.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwenda kumuua mwizi.
Amina.
Mwenye haki atamtetea mwizi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana baadhi yenu mmeua nyinyi wezi. Ndio maana hamjashangilia.
Sema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, unapoua unatimiza mapenzi ya nani?
Shetani.
Ndiyo. Lakini kuna kuua kwa silaha. Haleluya.
Amina.
Kuna kuua kwa maneno.
Amina.
Na walokole wengi wanaua kwa maneno, sio kwa upanga.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnapiga mawe kwa maneno, sio jiwe lenyewe, ni maneno, maneno.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Ziache nguvu za nani?
Shetani.
Mwelekee, sema kweli.
Bwana. Amen.
Acha maneno ya chini chini.
Amina.
Amen. Haleluya. Maneno ya mafumbo fumbo acha.
Amina. Amina.
Wakati mwingine huwezi kuongea, unaenda kutafuta nyimbo sasa. Unaenda kutafuta nyimbo, CD inaweka. Haleluya. Halafu CD yenyewe ikitazamana mtu aliyeokoka hata haifanani. Unajua hapo kuna fumbo anawekewa mtu hapo.
Fumbo la mtu.
CD. Au anaenda kununua kanga. Anashindwa kumuonya, anashindwa kumkemea, anashindwa kumwambia, anakwenda kutafuta kanga yenye mafumbo, anaizungusha kwenye makalio hapo tayari.
Amina.
Haleluya. Na siku hiyo anavaa nguo fupi kabisa ili kanga yote ionekane.
Vijembe.
Na wakati ukitaka anapita pita kila wakati ili ile kanga ile ipeleke jibu, ipeleke taarifa.
Amina.
Alafu na wenyewe wanajua hii kanga hii kaninunulia mimi. Wanajua kabisa wenyewe.
Vijembe.
Haleluya.
Amina.
Sisi sivyo.
Amen.
Amen. Hatukuokolewa kumzalia shetani nini? Matunda. Tuliokolewa kumzalia Bwana matunda.
Matunda.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana unakuta kwamba shetani haondoki kwenye maisha ya watu. Watu wameokoka lakini bado wanaonewa. Bado hatujamkaribia Mungu ipasavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Nyinyi wafanya biashara nyinyi. Mimi unajua hichi kitu nauza tunafikiri kina faida. Sasa kama kina faida unauza nini?
Sema.
Mimi nauza tu ili duka langu lionekane tu lisipungue. Kweli? Lakini akishanunua akitoka tu, nimeshapata faida. Si ndio mhubiri anavyosema? Haleluya. Anauza sijapata kitu, lakini ukitoka tu nimeshamkamua tayari.
Amina.
Na kweli kwenye biashara kuna roho ya uongo imejaa.
Imejaa. Amina.
Mmenyamaza eh? Ndio. Ndio.
Amen.
Mnamzalia shetani matunda. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biashara haiendi, biashara haiendi. Haiendi kwa sababu Mungu bado hajapendezwa na hiyo, kwa kuwa unasema uongo, unasema uongo.
Uongo. Amina.
Amen. Unasema nini Samueli? Au unasema uongo?
Amina.
Siku moja nimekuona Samuel, nimekuona pale Segerea kwa bibi. Nimekuona pale. Na siku nyingine nikakuona pale chama unapita. Nikasema huyu Samuel ndio anakuja kusemea uongo biashara yake huko eh.
Amina.
Ameacha chanika huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Si ndio tukisafiri kwenye biashara, kwenye magari, kwenye mabasi ya machungwa kwanza anakuonyesha ni matamu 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 matamu. Alafu kisha matamu, haya analeta kifurushi hivi. Mwambia machungwa 20 30. Sasa ukishaona matamu ya kwanza utazani na kwenye kifurushi ni yale yale. Chukua sasa, nenda nyumbani ni magwaju. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana hata mimi siku hizi nikienda zamani nilikuwa nikienda na kifurushi. Siku hizi eti mke wangu naona kifurushi. Kwa sababu ukinunua unakuja nyumbani unakuta ya chini yote imefanya.
Hoza.
Yamepata wewe.
Hasara.
Kitu gani kimefanya pale?
Uongo.
Uongo. Na kitu kingine tamaa.
Amina. Tamaa.
Amen.
Amina.
Amen. Ambamo ndani yake tamaa, ndani yake uongo, ndani yake inadhuluma.
Amina.
Amen. Je, haudhulumu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Angalia sasa uokovu wako sasa. Kanisa ni watu, ndio maana ukisoma ile Matendo 26 ule mstari wa 8 kule mbele anasema kwamba wamwelekee Mungu na kupata msamaha wa dhambi zao.
Zao.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Na kutakaswa na kupata urithi.
Katika imani iliyo kwangu mimi.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kwa Yesu ni watu ambao Bwana Yesu apewe sifa, wamefumbuliwa macho yao, yaani wamepata ufahamu, wameliacha giza, wameelekea nuru.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wameziacha nguvu za shetani, wamemwelekea Mungu, wamepata msamaha wa dhambi, wametakaswa katika jina la nani?
Yesu.
Na katika Roho.
Kwa Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na kupata urithi kwa imani ulio kwa nani?
Kwa Yesu.
Imani iliyo kwa nani?
Kwa Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama juzi sisi ni warisi wa mambo matakatifu, wa mambo ya Mungu, wa mambo ya rohoni. Sisi ndio wa kuthibitisha haki duniani. Sisi ndio wa kusema kweli duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata kama kweli hiyo itakupelekea ufe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lazima uziache nguvu za nani?
Za shetani.
Za shetani. Kwa hiyo angalia leo mauaji yanapopata nafasi duniani. Ni nani? Ni shetani ndani ya watu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yako mengi kweli hizo nguvu. Tunakufundisha kwa kiwango ambacho wewe niweze kupata kufahamu. Angalia kipengele cha chini kinachoendelea kinasemaje? Ile ile 44. Yohana 8. Alikuwa muuaji tangu mwanzo, alafu endelea pale. Hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani Amen.
Kweli yake. Amina.
Mtu yeyote ambaye ndani yake kweli haipo, Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama anaongea, lakini huo ukweli hawezi akausimamia, ndani yake ipo roho ya nini?
Uongo.
Ya uongo. Na neno la Mungu linasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi dhamira yangu ikinishuhudia.
Uongo. Amina.
Kwa hiyo dhamira yako lazima ikushuhudie kwamba unachokisema ni kweli, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini pia anasema mambo ya aibu tumeyakataa, kwa kuwa hatulichanganyi neno la Mungu na uongo.
Amina.
Kwa hiyo hivi vitu viwili lazima usichanganye neno la Mungu na nini? Na uongo.
Uongo.
Kama ni uongo uwe mwongo. Sema kama ni mwongo, mwambie jirani yako, kama ni mwongo uwe mwongo tu.
Uwe mwongo tu.
Maana ukisema kweli utakuwa mwongo.
Uwe mwongo.
Maana kweli haimo ndani yako.
Ndani. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Na kama kusema kweli, sema kweli, maana uongo haumo ndani yako.
Amen. Kweli.
Amen. Je, ndivyo ilivyo? Kwa hiyo kumbe hiyo nguvu ya shetani bado hatujaiacha.
Umeiacha.
Ni kweli, ngoja, ni kweli umeiacha?
Amina.
Akasema nataka nikuchambue wewe. Unakubali nikuchambue?
Nichambue.
Sitaki nikutie aibu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatuko hapo kwa ajili ya kutiana aibu. Amen. Tuko hapo kwa ajili ya kufundishana ili wewe ndio mwenyewe yakatae mambo ya aibu.
Amina. Amina. Aibu.
Maana usipoyakataa ipo siku utaaibika. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Kama wengine tunavyowasikia wanavyopata aibu. Hata kama tumenyamaza lakini tunasikia. Amen. Tunasikia hata Samuel uwe mbali tunasikia.
Amina.
Tunasikia. Tusiposikia kwa masikio haya, tunasikia kwa masikio ya rohoni. Sasa kule sio kusikia tu, kule na kuona. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana mimi japokuwa nipo pale Sanene ndio, lakini rohoni, Bwana Yesu apewe sifa, naweza kuona vya Kunduchi, ya Kinondoni, kule alikokuwa Wile kule.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kule Chanika, wapi kule Kigamboni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana jicho la Mungu halisinzii.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, ziache nguvu za shetani, mwelekee Mungu.
Ziache nguvu za shetani, mwelekee
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo hapo amesema yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo na hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema iliyo yake, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo.
Mwenyewe.
Amen. Na ana watumishi wake, ana watumishi wake huyo, ana wahubiri wake huyo, ana walimu wake huyo, ana mitume wake huyo, na wapo wanahubiri, wanafundisha, wanatabiri, lakini matabiri yao ni ya uongo. Amen.
Amina.
Sasa usiposimama katika kweli, hautaweza kubaini uongo, hutaweza kuzibaini roho zidanganyazo.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Na kusimama katika kweli, kweli ni neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ambaye ndiyo Kristo, ndiyo kweli, ndiye neno.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Je, Kristo alisema uongo?
Na kusema
Hapana. Lakini ilimgharimu. Mwambie jirani yako, kusema ukweli itakugharimu.
ukisema ukweli itakugharimu.
Itakugharimu kweli. Dunia haipendi mtu anayesema, haipendi. Hata nyinyi mnaofanya kazi huko kazini, ukiwa mkweli kule kazini, wafanyakazi wengi watakuwa adui yako. Amen. Mashuleni nyinyi wanafunzi mnakosoma, ukisimama ukweli, wanafunzi na walimu wengi tena ndio watakupatikia maneno ya kukusingizia wewe. Amen. Lakini pamoja na hayo, baki kwenye nini? Baki kwenye kweli. Ipo siku wanaokusingizia wataaibika. Aibu yao itadhihirika. Watabainika kuwa wao walikuwa ni waongo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini na sisi wakati mwingine tunakuwa upande wa waongo. Tunaogopa ukweli. Unatetea ndugu, rafiki, jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Tunashindwa. Angalia Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Amina. Haleluya. Yakobo sura ya 4.
Amina.
Leo watu wengi ni waongo.
Amina.
Hawamtii Mungu kabisa. Kisingizio kimechukua nafasi kwenye maisha ya watu. Kwenye ibada hawatokei. Huko wanaona mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, lakini Mungu hampi ibada inavyotakiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa si kwamba waumini ni wengi, lakini wengi wamekamatwa na tamaa. Tamaa ndio zimewavuta, tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Mali bila kuwa na Mungu ni kujilisha upepo. Maana utakuwa muuaji, utakuwa mdhulumaji, utakuwa utendi ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu anakuambia, anasema afadhali mali chache pamoja na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na watu waliokuwa walimwelekea Mungu halafu wakarudi kukimbizana na dunia ili wajishibishe utajiri, nikwambie hivi, hawatatajirika. Ila dhambi inazidi kuongezeka siku hadi siku, kwa sababu ataenda kwa mganga huyu, majibu hakuna, ataenda kwa mganga yule, majibu hakuna, atamaliza waganga na mwisho uganga utakuja kwake sasa. Na ndio atavaa roho ya uganga ya kudanganya watu. Amen. Alipenda uganga na uganga ukaja.
Amina.
Na waganga wengi wanaongozwa na mizimu, mizimu itakuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Angalia mstari wa nimesema Yakobo sura ya 4. Nenda mstari wa 7 na wa 8. Amen. Mwambie jirani yako, Yanaingia? Yanaingia. Mwambie mchungaji anakufundisha. Je, yanaingia? Yanaingia? Haleluya. Inasemaje Yakobo 4 mstari wa 7?
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Yakobo 4.
Basi.
Ehe. Aha, ehe. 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 Umeona?
Amina.
Endelea tena. Ehe. Ehe. Umeona eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. 7 inakwambia basi mtiini Mungu, mpingeni nani? Kwa hiyo kwamba ili shetani akukimbie wewe, ndio maana Bwana amesema waziache na nguvu za shetani. Kuziacha maana yake ni kuzikataa. Sasa hapa Yakobo anasema mpingeni, kwamba mtiini Mungu, mpingeni nani? Kwa hiyo anaanza, nani anayeanza? Ni Mungu ndio anayeanza, ndio anatakiwa uanze kumtii. Wewe ukimtii Mungu ndio utampinga nani? Huwezi kumpinga shetani kabla ya kumtii. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Ndio maana unapohubiriwa neno unalisikia, sasa lile neno ndo unachukua na kufanyia maamuzi ndani ya nafsi yako wewe.
Amina.
Sasa unapofanyia maamuzi ndio kuna kitu kinachoitwa toba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ile toba ndio sasa inamfanya Mungu sasa yule uliyekuwa umepingana naye zamani, umefaraka, umekuwa kinyume chake zamani, anakukaribia.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio anasema mtiini.
Mungu.
Amen. Mpingeni Umeona?
Shetani.
Sasa ili kupinga hivi, kwa mfano mtu unampinga, unamwambia hivi, hebu Samuel simama. Sogea. Unamwambia hivi, toka. Toka. Yaani mtu naye, yaani unampinga huyo, afu unamwambia toka. Unamwambia toka, nasikia? Eh?
Sikia.
Toka. Sikwambia mimi sikutaki bwana. Mimi sikutaki. Lakini unamwambia hivi, toka. Sikutaki. Kwanza ukimwambia sikutaki, hata mwenyewe anafanyaje? Anashtuka kwanza. Yaani lazima mwambie kwa ukali. Yaani wewe na sauti ya nini? Ya ukali ya kumtisha.
Ukali.
Bwana Yesu apewe sifa. Ajue kumbe jamaa huyu amekasirika. Kumbe huyu jamaa kweli hanitaki. Yaani toka. Ah. Au nyoka. Nyoka, umeona mtu anapiga nyoka hivi? Eh? Eti George, ukimwona nyoka unafanya nini? Hakuna fimbo hapa. Hamna fimbo. Hamna fimbo hapa. Eti umemwona nyoka, si ndio? Umemwona nyoka. Si ndio nyoka huyo?
Toka.
Kwanza ukifanya tu hivi ndio anakugonga. Ukimwona tu, si ndio? Tena unasimama wapi?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tuwe watu wa kumpinga nani? Kumpinga. Mtiini Mungu. Mpingeni shetani. Pale mbele anasemaje? Naye atafanyaje? Atawakimbia. Kiukweli asilimia shetani hakimbii maisha yetu. Hatukimbii, hatumpingi. Ndio tunamkaribia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mabinti mpo kanisani. Mpo ndani. Lakini inawezekana kabisa mnafanya usherati.
Hampingi shetani kwenye usharati kwa sababu ya tamaa ya nini?
Pesa.
Ya fedha, pesa. Ndiyo.
Sema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mnaiba lakini shetani anafanyaje?
Anakubalika.
Hampingi. Waziache na nguvu za shetani, ziache tamaa.
Amina.
Tamaa ya kupenda pesa isiyokuwa ya uhalali, pesa ya mambo ya aibu, chukizo kwa Mungu.
Amina.
Unautoa mwili wako Mkristo, unautoa mwili wako wewe mtakatifu, unautoa mwili wako mtu uliokoka kwa sababu ya pesa, lakini bado unadhani kwamba upo kwenye nyumba ya ibada, unafikiri wewe ni wa Mungu tayari.
Amina.
Yaani ni kwamba hivi, badala ya kumpinga shetani unampinga nani? Umeona?
Amina.
Umeona jambo lile lilivyo sasa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na Biblia imesema mpingeni shetani naye atakufanyaje?
Nitakimbia.
Kwa hiyo ukimpinga Mungu na Mungu atakufanyaje?
Takuacha.
Basi inawezekana Mungu ameshatuacha.
Amina.
Ndiyo. Kwa sababu tunampinga.
Amina.
Amen.
Amen.
Biblia imesema mtiini. Haleluya.
Amina.
Vijana mnamtii kwenye miili yenu? Kweli mnaweza kuvumilia hao wadada?
Sema.
Mnaweza?
Amina.
Ukija huku amelifutusha, ukija hapa amefutusha, alafu na sidiria zenyewe zile ni zile za kupandisha hivi, mwenge wote hapo naonekana.
Amina. Naenda
Unaona, akija kwenye macho ana rangi nyeusi, ana rangi nyeupe, ana rangi nyekundu, yaani utaponea wapi?
Amina.
Na hayo yote ili umpinge Mungu.
Neno. Amina.
Mkaribie nani? Shetani. Ndivyo tunamkaribia. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Nyinyi mnakaa Kigamboni nyinyi.
Amen. Sema.
Mnampinga shetani kweli kweli?
Amina.
Eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Jivule huko kile kweli huko.
Amen.
Huko kweli mnampinga shetani kweli? Tunaweza tukawepo kanisani lakini hatuna ibada takatifu kwa Mungu wako.
Sema.
Haleluya. Mnakumbuka ile somo la urithi? Mrithi ni mtu anayeendeleza. Je, ni kweli wewe umeokolewa? Je, utaendeleza imani? Je, utaendeleza wokovu?
Amina.
Utawarithisha wengine?
Amen.
Utawaambukiza wengine? Wengine watajifunza kwako habari za Yesu, habari za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Mungu mmoja, je, wewe unaweza kumwambia mtu mwingine Yesu ni Mungu?
Amen. Amina.
Unaweza kumwambia mtu mwingine? Unaweza kumfundisha mtu mwingine?
Amen.
Au wewe ndio wanakuvuta? Kwa sababu kweli haujasimama katika ile kweli, sababu kweli haiko ndani yako.
Kweli. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ili ufumbuliwe macho sasa. Usiwe yule. Macho yako yasiwe kama yule wa zamani. Masikio yako yasiwe kama yule wa zamani. Kinywa chako kisiwe kama yule wa zamani.
Amina.
Miguu yako isiwe kama yule wa zamani. Mwili wako na viungo vyako vyote visiwe kama unavitumikisha kule zamani. Sasa ufanywe upya. Amen.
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 Amina.
Amen. Mgeuzwe, mfanywe upya, ili hata watu wajue hadi kwamba huyu mtu sasa amebadilika, amekuwa kiumbe kipya.
Pia
Tazama ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya.
yamepita. Amina. Mapya.
Watu waone mapya, waone mapya, waone mapya, mapya.
Upya. Mapya.
Kama chumba chako ulikuwa unabadilisha badilisha na kuibisha, waone mwaka mzima unaingia tu mwenyewe. Waulizane, hapo kijana, siku hizi mbona hatuoni hata hatuoni.
Amina.
Amina.
Ambia Yesu bado hajaniletea.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bado wengine wanauliza, we mpaka leo kuna nini? Mbona hatujasikia hata labda, si ndio eh?
Amina.
Msiwe kanisani mnatia mimba wanawake kwa siri huko, mnawazalisha kwa siri, hamtaki kuoa kanisani, mnazalisha mimba watu kwa siri. Tukigundua tunakutoa.
Amina.
Utufai katika Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kwa nini usioe? Kwa nini usioe na wanawake wapo? Kwa nini usioe na wanaume wapo?
Sema.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hamtaki kuolewa kanisani sababu wa kanisani hawana hela. Wa kanisani sababu hawana hela. Maana sasa hivi na ninyi mna ile roho ya dunia. Kule amesema wanamfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho ile inatenda kazi kwa wana wa kuasi. Maana wana wa kuasi anasema mimi mwana sasa kwenye mitandao naona mtu anajinadi, nataka mwanaume mwenye gari, yeye mwenyewe.
Kuasi. Sema.
Kwani mwanaume anamtafuta mwanamke au mwanamke anamtafuta mwanaume, sio gari.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana mnatafuta gari, ndio maana mnawaka tamaa. Mnatafuta magorofa, mnawaka tamaa.
Amina.
Mnatafuta wenye fedha, mnawaka tamaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Tumekuja kwa Kristo ili tuwe watakatifu, tujitakase, tumpinge shetani, tumtii Mungu katika miili yetu.
Sema. Ndio.
Biblia inasema miili yenu sio mali yenu wenyewe, ni mali ya yeye aliyewanunua.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Geuka jirani yako, mwili wako sio mali yako, ni mali ya yeye aliyekununua.
Amina. Mwili wako sio mali yako, ni mali ya yeye aliyekununua.
Mpendeze yeye.
Pendeze.
Tii.
Ti.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukitafuta magari, ukitafuta majumba, walio kwa Yesu wamejaa wokovu.
Amina.
Utakatifu ndio utaupata.
Amina.
Na wewe ukitaka mwangalie mwanamke mtakatifu, mwanamke ambaye amejitenga na uovu, mwanaume ambaye ni mwaminifu kwa Mungu, mwanaume ambaye hana mawaa, hana macho juu.
Amina. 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 Sema. Sema.
Kesho mnaoana alafu mnaachana, baadaye mnapata shida, mnafungwa mpaka mnakufa. Sasa mtabaki kuomba afe afe, na hata Mungu asikilize maombi ya mzambi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka mkioana mkae naye miaka yote, sio ujanja ujanja. Nguvu ya shetani ni ujanja. Nguvu ya shetani ni ulaghai. Nguvu ya shetani ni udanganyifu.
Amina.
Nguvu ya shetani ni hila.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukioana hakuna kuachana.
Sema.
Ndio kama hayo ya juzi. Kuja kugundua undani wake ndio shida. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wazazi wa zamani wakitaka kuoa, sasa hivi mnakurupukiana tu. Kwenye Facebook huko, kwenye WhatsApp huko, kwenye YouTube huko, mnakurupukiana tu huko. Mnadanganyana.
Sema.
Alafu anakutumia vile vinani, mna vile viklipu vile, wengine mko hapo mafundi kweli wa simu nyinyi. Mna nani, mnatuma viklipu na ukimtaka unamwonyesha hela.
Amina. Sema.
Ndio.
Kabisa.
Hata ananaso huyu jamaa na hela. Ukija kwenye uhalisia hela hamna. Na mkenge umeingia.
Kabisa.
Christian, si ndio eh? Si ndio mafundi wa simu nyinyi? Hapana, itakutesa. Mmekuja kanisani, tulia kwa Bwana. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wapendwa, hata mimi mchungaji wenu mpaka leo Naishi na mke huyu mnayemwita mama mchungaji leo. Tuna miaka 34.
Amen.
Lakini miaka 10 ilikuwa ni miaka ya nguvu za shetani. Haikuwa miaka ya raha. Ilikuwa ni miaka ya mateso na magomvi. Lakini nilikumbuka kitu kimoja. Japokuwa mimi nilikuwa katika dunia ya dhambi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini moyo wangu ulikuwa unamtaka Mungu, ila nilikuwa bado sijafunguka kupata ukiri rahisi kwenye kinywa. Mara mimi mambo ya wokovu nimeanza kuyaona kwenye ndoto au kwenye maono toka mwaka 79 nikiwa darasa la 3. Sasa kwa wakati ule kwamba akili yetu kwa wakati ule ilikuwa ni kwenda kusomea upadri, na ni kweli nilikuwa tayari fomu nilishajaza kwenda seminarini Mahanje Morogoro. Lakini mwaka 84 wakanipiga kipapai nikashindwa. Haleluya.
Amina.
Huenda pengine Mungu alizuia, lakini ilikuwa mimi nikasomea upadri. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kushindwa kufaulu kwenye shule za msingi, kwa sababu zamani watu wa shule nzima anaweza kafaulu mtu huyu au kata nzima ni wawili tu. Lakini shuleni nilikuwa kichwa. Hata kama mkinifuatilia mtajua huyu mchungaji ni kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo niliposhindwa kunani kule, kanisa likaja likaniletea fomu, jaza seminari. Na shuleni masomo ya dini nilikuwa napasua 100 kwa 100. Sasa kule singekuwa tu ni kwenda tu moja kwa moja. Lakini Mungu hakuniandalia huko. Huenda huko ningepotea. Ningekuwa nakunywa pombe. Lakini ngoja niwakumbushe kitu kimoja tu. Mwaka 89 mwishoni, 88 mwishoni mwezi wa 12 kama huu. Nilikuwa nimetoka Dar es Salaam naenda Moshi, nimepanda treni. Unajua niliota nini kwenye gari? Gari moshi ile. Nililetewa picha ya huyu mke wangu. Kwamba huko nakoenda mwanamke, yani mwanamke kabisa jinsi alivyokuwa. Alivyokuwa mdogo alikuwa kembamba sana. Keusi. Lakini weusi wa uzuri mng'ao. Sasa naonyeshwa huyu ndiye atakaye mwanamke wa kwanza utakayekutana naye ndio atakuwa mke wako. Na ni kweli ni mke wangu mpaka leo.
Amina.
Sasa hata wakati tulikuwa tunagombana, tunatukanana, tunafanyaje, inanijia ile. Lakini mbona na ni kweli, mbona ndio yeye? Mbona ndio yeye? Mbona ndio yeye? Mimi huyu mke wangu niliwahi kumkimbia. Dhambi, nguvu ya shetani ilitutesa. Siku moja nilimpiga mpaka taka mimba kuharibika. Mungu akaiponya. Na mimi nikanusurika kufungwa. Lakini bado Mungu huyu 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 mpaka leo. Lakini toa miaka 34, toa 10. Tuna miaka 20 ya wokovu. Miaka ya amani na furaha na raha.
Amina.
Miaka 24 ya wokovu. Nina mke huyu
Moja.
na yeye ana mume. Ila najisemea mimi bwana, mimi simsemei yeye. Sijui yeye. Sijui nimpe maji atuambie na yeye ana mume mmoja.
Amina.
Lakini mimi naamini mimi mke wangu ni na yeye naamini mume wake ni huyu.
Moja. Moja.
Ndio huyu mchungaji anayeongea mbele yako.
Amina.
Swali kwako, unaweza kukaa miaka 24? Kwa Mungu inawezekana.
Amina.
Haleluya. Kwa Mungu inafanyaje?
Amen.
Kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana. Amina.
Haleluya.
Amina.
Siku moja nilimwambia mwanangu yule pale Aston. Nikamwambia mwanangu, sitaki ujinga. Sitaki upumbavu. Utaniua haraka. Sitaki nisikie siwe nimezalisha pale. Mimi nataka nikufungishe ndoa. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajua dhambi inauma? Unajua dhambi inauma?
Amina.
Kama dhambi haiumi, basi wewe unatenda dhambi.
Amina.
Lakini dhambi inauma, ukisikia mtoto wako amefanya dhambi alafu wewe ufanye dhambi, inafanyaje?
Nauma.
Inauma. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nakwambia hivi, usisikie msiba kwa nani?
Kwa mwenzio.
Kwa jirani yako. Lakini msiba kwako unauma. Una uchungu. Unaugua. Chakula hutakula. Hapa kanisani tu mtu akionekana akitenda dhambi, kanisa lote linaugua. Kanisa linauma, kanisa lina msiba. Ni kama dhambi tumefanya wote. Kama tumefanya wote.
Wote.
Jamani, mwambie jirani yako usifanye dhambi. Itatutesa.
Kutesa.
Kila mmoja anataka asikie habari za mwenzake nzuri.
Nzuri. Amina.
Haleluya. Apate taarifa nzuri, sio taarifa mbaya.
Nzuri.
Taarifa mbaya zinakupoteza hata wewe ujasiri kwenda kutembea. Kama na wewe ni mmoja wapo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie hapana, usinitese. Mwambie jirani yako usinitese.
Usinitese.
Dhambi yako itanitesa.
Dhambi yako itanitesa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ile Yakobo 4:9 inasema, ngoja nimalizie 8, inasema hivi: itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo.
Dhambi
Kwa huu ndio wakati wa kuitakasa mikono.
yenu.
Kutakasa mikono sio kunawa maji mara tatu tatu mara mbili mbili, ni kuiondoa mikono yako kwenye matendo mabaya na moyo wako kusafisha, kuondoa mawazo mabovu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kazi ya hili neno, ndio kazi ya hili ninachokufundisha.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Safisha matendo ya mikono yako. Amen. Lakini pia anasema 9, huzunikeni na kuomboleza na kulia. Umeona, ndio maana unakuta tukiusikia mtu ameenda katika njia zisizo katika Kristo, tuwote tunafanya nini? Tunahuzunika, tunaugua. Japokuwa neno linasema kwamba dhambi yake haiwezi kuambukiza wewe, lakini sisi ni samaki kwenye kapu moja. Akioza kapu lote la samaki hakuna atakayenunua.
Amina.
Wewe kama unaamini, angalia, tembea na kapu la samaki, alafu nje anakuwa kwa wateja watasema hii samaki zimeharibika.
Amina.
Hata wapambe hapo. Alafu hizi mwenyewe bahati nzuri sana. Sio kale kadogo, ni lile la kijani lile likubwa, au lile lekundu au lile la bluu lile. Lile leusi likubwa ndio wakiona watembea, hiyo bwana hapana.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe sababu ya kapu zima likafanyaje?
Kweli.
Likachafuka. Amen. Amen.
Amina.
Mstari wa 9 unasema, kipengele cha mwisho kinachosema kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jizirini Mbele za Bwana, naye atawakuza. Bwana Yesu, sikiliza. Acha wenzako waibe, acha wenzako watapeli, wafanye uongo, wafanyaje, acha wenzako wafanye usherati, wewe jifanye nini? Waonekane kama mjinga machoni pao.
Amina.
Lakini ipo siku Mungu atakufanya, atakuinua. Amen.
Amina.
Furaha yako Mungu ataileta.
Amina.
Usiwe na tamaa.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa mfano kama mabinti nyinyi, mkiweka tamaa, tamaa itakuharibia mpango wa Mungu wa mwanaume kuja kukuoa.
Amina.
Yule ambaye atakuwa aje akuoe, shetani akishatangulia kuharibu yale mapenzi ya Mungu ya matakatifu kwako, Mungu atazuia sasa mwenye haki aje kufanyaje tena pale.
Hakuna.
Kwa unachelewesha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jitakaseni. Mwambie jirani yako, jitakase.
Jitakase.
Ondoa uovu machoni pa Bwana.
Ondoa uovu machoni pa Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hili ni kanisa, sio kikundi cha deliverance. Kanisa la kufundisha njia ya utakatifu kwa ajili ya kurithi nini?
Ufalme.
Ufalme wa Mungu.
Amina.
Na tunaanzia hapa hapa duniani. Sawa George?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu ngoja nikuendee mahali fulani. Luka 22. Luka 22 mstari wa 3. Tuione nguvu nyingine ya shetani ili sisi tuepukane nayo, isitukaribie, tuipinge. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 3. Amen. Umeiona? Aha. Hebu ngoja tuiseme. Mstari wa 3 unasema hivi: Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale seneshara, yani 12 wale wanafunzi wa Yesu. Umeona mstari wa 4? Shetani alipomwingia Yuda, mstari wa 4 unatoa majibu, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari, yani watu wa jeshi, jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao. Hapa hili neno linamaanisha nini? Kama mnasoma Biblia, hili neno hapo kwa yule linawakilisha nini? Usaliti, si ndio? Na Yesu alisema baadhi yenu mmoja wenu atafanyaje?
Amen.
Amen. Kwa hiyo sasa angalia, hakuna usaliti kama shetani hajafanyaje? Hajaingia. Amen. Kwa hiyo usaliti ni nguvu ya nani? Ya shetani. Na ndio maana mtu ile nguvu ya usaliti ikishaingia anakuwa mbaya, anabadilika sura, anabadilika maneno, anabadilika mazungumzo, anabadilika ukaribu, yani anakuwa anabadilika. Shetani amefanyaje? Ameshaingia.
Amina.
Kwa Kiswahili kingine, roho mbaya fanyaje?
Ingia.
Imeingia. Ule wema unaondoka.
Ondoka.
Ukatili, sema kwa usauti, ukatili, uadui, uaji, chuki, ubaya, undafa, ndio.
Unaingia. Naingia. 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 Naingia.
Yaani unashangaa mpaka mnaanza kusema hivi, hivi ndugu, kimekupata nini? Pepo mbaya kutoka kwa Bwana ameingia. Roho mbaya,
Amina.
roho mchafu. Na ni kweli, akija huyo utakuwa mchafu, utatoa maneno machafu. Amen. Lugha zako chafu, usaliti.
Amina.
Amen. Ni nguvu ya nani?
Amen. Shetani.
Tuiache. Je, tuitazame leo. Je, usaliti haupo? Je, hawasalitiani?
Upo. Shirikiana.
Nasalitiana. Je, sisi kwa sisi hakuna kusalitiana?
Upo.
Nyinyi wenye kuoa, wenye mna waume, hamsalitiani? Umsaliti mume wako? Ufanyie usaliti Mbagala
Sema.
hapa mjini, manake akitoka tu mtaa mmoja mwezi kuonana. Alafu akija kitanda akizae nini? Wewe niondokee huko. Kitanda akizae wewe. Kwani kitanda ndio mahali pa kufanyia uchafu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Roho ya usaliti ni mbaya. Ikiwa ndani ya kanisa magomvi hayataisha.
Amina.
Mafarakano na matengano, vikundi vikundi. Hatutakuwa
Wa mbele.
mstari mmoja namna hii. Tutakuwa na mapengo mapengo. Na usaliti unaondoa upendo.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kwa nini Yuda alimsaliti Yesu? Na kwa nini Yuda ndiyo ambaye alitumika namna ya kumsaliti Yesu? Unajua Yuda alikuwa anapenda nini?
Fedha.
Fedha.
Amina.
Ukipenda fedha, angalia uwe makini.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Maana wengi wakitamani hiyo wakafarakana na nini? Na imani.
Na Bwana. Amina.
Wengi wenu imani mmeshafarakana nayo kwa sababu ya hiyo pesa.
Fedha. Shekeli.
Pesa. Yule hawala wa zamani mliokuwa mnajilisha upepo, utamkumbuka yule.
Amina.
Atakuvuta kwa nini?
Amina.
Pesa. Unaenda kumaliza kuua utakatifu wako kwa ajili ya nini?
Pesa.
Pesa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pesa, mwambie pesa.
Pesa.
Pesa ni nzuri. Hata mimi naipenda. Lakini sio pesa ya aibu.
Amina.
Ndio maana nimesikia hata juzi, haleluya, yule kijana nikamwambia hapana, pesa yako nairudisha.
Amina. Amina.
Sina hela. Na ile hela aliyoitoa ingenisaidia, si ndio?
Amina.
Lakini
Jaribu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiukweli kwamba hivi mimi hata unitegeshee milioni 10, eti useme kwamba unitegeshee utaipata, nitakurudishia. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nawakumbusha kuna siku nilienda benki kulipa deni la TRA, deni la mkopo kwenye benki. Wakati natoka Moshi kuja hapa, nilikuwa nyumbani sina hata shilingi. Nilipata hela 100,000 na ndo deni lilibaki. Nikaipeleka. Kufika kule, baada ya kuweka 100,000 kwenye ile akaunti yangu ili wairushe kwenye nani ya benki ya Mwanga pale Moshi, wakajaza 800,000 na ile 100,000 ikawa 900,000.
Waikate.
Sasa hapo ungesema Mungu amekupa nini? Si ndio?
Amina.
Wewe unaenda kutupa 100,000 urudi mikono mitupu, halafu unajaziwa 800,000 pale. Sasa kwa wewe au kwa mwingine, oh, asante Bwana Yesu, hakika umenitoa njaa. Jaribu lile.
Amina.
Sema jaribu.
Jaribu.
Je, shetani sio mjaribu?
Jaribu.
Nauliza, shetani sio mjaribu?
Mjaribu.
Nguvu anayoitumia nyingine ya kujaribu.
Amina.
Na sasa wewe mnashindwa, mkijaribiwa mnanaswa.
Amina.
Mimi nilirudisha. Haleluya.
Amen.
Yule karani pale namwambia umeniingizia pesa, na kataa kata kata. Nikamwambia utanani watakukata mshahara. Na alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu amemaliza, anafanya mnaita nini? Field. Anasema hapa hapa. Sasa baadaye nakuja kumwambia umeniingizia fedha mpaka mara tatu ndio kufunguka. Unajua katamkaje? Wewe ni mchungaji. Yaani sasa ndio naamini kwamba mimi ni mchungaji. Akasema baba, nashukuru sana. Ningefanya kazi hapa miezi 4 bila kulipwa kitu. Bila kulipwa kitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusiwe watu wa tamaa mbaya. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Lizika na unacho kipata.
Ipata.
Lizika na huku nafanyaje?
Naomba.
Na huku naomba.
Amina.
Lizika na huku nakuwa mwaminifu. Lizika huku nakuwa mkweli.
Amina.
Lizika na huku namshukuru.
Mungu
Na kila utakachokipata kumbuka kula pamoja na nani?
na Bwana.
Usisema mbona ni kidogo, mbona ni kidogo, mbona ni kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana wakati mwingine tunashindwa kuziona baraka kwa sababu tunashindwa kumshukuru Mungu na tunashindwa kumtolea.
Kwa kidogo. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Wasichana wengi na vijana wengi humu sioni fungu la 10. Pale bahasha zilizoko pale kwa vijana hazipo. Kuna mmoja kule nyuma anacheka. Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hapa sidhani kama naona.
Amen.
Hazipo kwa vijana.
Amina.
Baadhi yenu wengi. Na Mungu anasema nijaribu
Jaribuni
kama sitawafanyaje.
tuwabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndio maana sasa shetani anafika anazuia, ili wewe upingane na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yuda alienda kuchukua hela. Si ndio? Si alichukua?
Amina.
Sasa nyinyi mnaosoma Biblia, zile hela zilimletea nini?
Mazuri.
Zile hela zilimletea nini?
Mauti.
Hela za tamaa zinakuletea
Mauti.
tamaa. Wanahitaji ule wimbo tamaa mbele, au wanaimbaje?
Ndio. Mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti nyuma.
Tamaa mbele, mauti nyuma, si ndio? Yaani maana tamaa yako hapo inakuletea nini?
Mauti
Mauti ndio inafanyaje? Wewe unafurahia tamaa yako, lakini mauti inafanyaje?
inafuata.
Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti nyuma. Tamaa mbele, mauti, si ndio?
Mauti nyuma.
Ndio. Mbele ikiwa tamaa.
Sitarudi.
Hiyo ni nyingine. Hiyo ni nyingine hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tamaa mbele, mauti ndio.
Nyuma.
Ngeuke jirani yako. Mwambie ndani yako iko tamaa.
Ipo tamaa.
Wewe ni Yuda.
Wewe ni Yuda.
Napenda.
Napenda hela.
Haleluya.
Napenda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni Yuda. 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 Joyce. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amina.
Amen. Mwambie jirani usiwe Yuda.
Siwe Yuda.
Usiwe.
Siwe Yuda.
Usiwe Yuda. Mungu anataka mapato yaliyo
Halali.
ndio yatabariki. Yatabariki. Amen. Vaa kwa kipato kilicho, usitafute hela za kile za zawadi zawadi.
Amina.
Wanaume kukupa zawadi kuna kitu wanataka.
Amina.
Na hakuna kingine, ni mwili wako. Hao wanaume hao msione hivi hao. Wakikupa zawadi hao kuna kitu wanataka.
Amina.
Hawa hapa hawa.
The Apostolic.
Hawa. Ukipendapenda zawadi zawadi, yule mjaribu atakuja.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Iweni makini, si kwamba msisaidiane, lakini ndani yake asikae mjaribu. Haleluya.
Amina.
Usitumie msaada kama nini?
Mjaribu.
Kama mjaribu.
Amina.
Amen.
Amen.
Yuda akaenda, unajua yeye, unajua mpango, ukisoma historia nyingine zinasema hivi, mpango wa Yuda alitaka kuwatapeli wale makuhani.
Amina.
Mpango wa Yuda alijua Yesu ni mjanja akamatiki. Hawa wewe. Hata hakujua ndo anatimiza nini? Anatimiza kusudi. Hata alipoona mbona umemkamata? Mbona sasa wanamsulubisha mbele yake, uchungu ukafanyaje? Ukaanza kuingia tena. Nimemsulubu Bwana wangu asiyekuwa na nini? Anasema nimesaliti damu isiyokuwa na hatia, si ndio?
Na hatia.
Akaanza kufanyaje?
Kuhangaika.
Akachukua tena ile pesa kwanza kufanyaje? Agano limeshafanyaje? Agano likishaingia halitanguki.
Zimeshatengenezwa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kwa mfano, umechukua hela ya mtu, haya umeenda mmefanya dhambi tayari. Hata nakumbuka dhambi nimetenda, tayari nimeshafanya dhambi tayari. Alafu nataka kuirudisha ile, kwani ile hela ukirudisha na ile dhambi inarudi.
Hela. Amen.
Inarudi.
Amen.
Dhambi na ba? Ndio maana Yuda alitupa nini?
Nabaki. Hela.
Alitupa hela. Wakamwambia hiyo hela sisi tulishafanyia agano kabisa. Na wenyewe wakaichukua wakaenda kuinunulia shamba la kuzikia.
Amina.
Walipoona tu Yuda amekufa kwa ile hela, basi wakasema sasa hii hela tununulie shamba la kuzikia, yani mahali pa makaburi. Kwa hiyo watu wakifa wanawazika, yani wale ambao hawana ndugu wale ndio wanazika. Kwa leo wanaita halmashauri ya jiji. Si kuna makaburi ya jiji, si ndio? Sasa makaburi ya jiji kule kule hawaziki, kule wanafanyaje? Wanatupa.
Wanatupa.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Alikufa. Mwambie jirani yako alikufa. Mwambie na wewe utakufa. Tamaa itakuua.
Tamaa itakuua, tamaa itakutenga, itakutenga na Mungu, itakutenga na itakutenga na itakutenga na itakutenga na itakutenga na tenga katika ibada.
Itakutenga na Mungu. Itakutenga na kanisa. Itakutenga na watakatifu. Itakutenga na wapendwa. Itakutenga na wenye haki. Itakutenga na Kristo. Itakutenga na uzima. Itakutenga katika ibada. Amen.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Haleluya. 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 Lakini ya mwisho nikupe watu sasa, nakupa watu sasa ambao utajifunza katika hao waliishinda nguvu ya shetani. Je, uko tayari kuishinda?
Amina. Amen.
Waliishinda. Matendo 19, namaliza nafunga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kama unaishi katika wokovu wako, usiishi bora kwenda kanisani, uishi katika matendo ya haki. Haleluya. Matendo 19. Sema amen. Matendo 19. Mstari wa 18 na 19. Mstari wa 18 unasema hivi: na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. 19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya Yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Umeona? Umeona? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Sikiliza, kulikuwa kuna watu wanafanya mambo ya uganga. Mambo ya uganga ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya shetani.
Shetani.
Biblia inasema waziache na nguvu za nani? Wamwelekee nani?
Mungu.
Waziache na nguvu za nani? Waziache na nguvu za nani? Waziache na nguvu za nani? Semeni kwa sauti, waziache na nguvu za nani?
Shetani.
Wamwelekee nani?
Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa hawa waliposikia lile neno wakatambua wanafanya mambo ya uganga, wapiga ramli, wapunga pepo, waaguzi, wasihiri, wabashiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajimu, wasoma nyota. Haleluya. Wakagundua kumbe ni makosa, kumbe tunamtumikia shetani, kumbe ni chukizo kwa Mungu, kumbe ni ubatili, kumbe ya mambo yafai.
Amina.
Lakini walikuwa wanapata fedha nyingi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuona zile fedha nyingi kuwa ni kitu, wakaona Mungu ni kitu bora. Sasa twende tukapate fedha iliyo halali, lakini hivi vitabu vya kufanyia uganga ni kuvichoma moto.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ukiwa na vitu vibaya, ukiwa na vitu havifai, choma moto.
Amina.
Ukiwezekana leta kwa mchungaji. Visuruali vyako choma moto, ama maplastiki yako choma moto, makopo ya mbuzi ya choma moto.
Amina.
Haleluya. Chomeni moto, lakini nyinyi hamchome moto. Mawigi mnayaweka kwenye sanduku.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Visuruali vile Biblia imekataza msivae, vipo kwenye sanduku kule, vinachungulia, siku utavikobeka.
Amina.
Choma moto.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Vile vitabu vichoma moto yapata thamani ya shilingi 1,000, ni miaka hiyo, kwa leo ni mamilioni mangapi? Si mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alisema kama kuna mtu anayeweza kutumania mwili, mimi ni zaidi. Lakini kwa ajili ya Kristo nikayaacha, nikabatilisha mambo yote ya mwili, na mambo yote ya mwili kwangu nikayahesabu kama mavi.
Amina.
Hakukumbuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ushinde, hapa nasema ndivyo neno la Mungu, neno la Bwana lilivyozidi kwa nguvu. Ili uzidi kwa nguvu katika neno la Bwana ni kutupa vitu vya kale, kutupa utu wa kale, kutupa tamaa mbaya, tupa uongo, tupa uzinzi, tupa usherati, tupa kiburi, tupa usaliti, tupa, haleluya, tamaa mbaya hizo tupa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Sasa ubaki na Bwana, ubaki na Bwana, utaona nguvu za Mungu, utaona uwepo wa Mungu, utaona uwezo wa Bwana, utaona Mungu hataacha kuleta neema juu ya maisha yako.
Yes. Amina. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Usichanganye neno la Mungu na uongo, usichanganye mambo ya Mungu na dunia ya usichanganye.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya. Bwana anakataa kuchanganya changanya.
Amen.
Jitenge na uovu, jitenge na ubaya wa kila namna, jitenge vijana, wamama, jitenge, jitenge na uovu.
Amina. Amen. Hey. Amina. Amina. Ndio. Amen.
Kwanza ubaya unapunguza siku.
Amina.
Amen. Utakatifu unaongeza siku za kuishi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Walichoma moto. Hawakuoga, hawakujali. Walivitumia kwa miaka mingapi? Viliwaletea faida miaka mingapi? Lakini walipolisikia neno la Bwana, haleluya,